Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, asante sana kwa kutoa nafasi hii tukaweza kukutana pamoja kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu baraka zake kwa ajili ya kila mmoja wetu, kwa ajili ya sote na kwa ajili ya jimbo letu na kwa ajili ya kanisa zima. Ni nafasi nzuri, nafasi ambayo na hakika Mwenyezi Mungu anaipokea na atatujibu kwa baraka zake tele. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa mjumbe wa Baba Mtakatifu kupitia sio tu kwa maneno aliyoyasema hapa kwa niaba ya Baba Mtakatifu Francisco, lakini kupitia shukrani hizo ni washukuru mababa watakatifu wote tuliohusiana nao katika utume wangu, na pamoja nao wale wengine wote wote ambao tumehusiana kwa namna mbalimbali. Lakini wa kwanza kabisa niweze kumshukuru ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tunamshukuru sana. Ninyi wenyewe mu mashahidi, wanajimbo kuu la Dar es Salaam, mu mashahidi kwamba sikutegemea kama ningeweza kusimama hapa mbele yenu leo hii. Lakini kwa muujiza wa Mungu na kwa upendeleo wake, au labda kwa sababu nilikuwa sijamaliza kazi yangu, basi akataka kuniongezea muda wa maisha, na sasa niko hapa. Tutambue kwamba ni makardinali wachache sana ulimwenguni wanaofikisha miaka 25 ya ukardinali, hasa kwa sababu wengi wao wanateuliwa wakiwa umri umesonga mbele sana. Mimi nilikuwa kijana mbichi, na siku nilipokuwa kule Roma kwa uteuzi, nakumbuka watu walikuwa wanasema, una hakika ni wewe Baba Mtakatifu alitaka kukupa ukardinali au ni mwingine? Mbona bado hujafikia umri wa ukardinali? Nikasema sasa mumuulize mwenyewe, yuko jirani, atawajibu kama ni mimi au kama nimeingia, basi mradi ni yeye mwenyewe anirejeshe hiyo bireta. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya kwamba naweza kufikisha miaka 25, kwamba nilianza nikiwa bado mdogo kabisa. Lakini pia ni fadhili za Mwenyezi za pekee kabisa. Maanake hata vijana wanakufa, wangapi vijana kuliko mimi wameshakufa? Wengi tu. Kwa hiyo hata ujana si sababu ya kujivunia kwamba nitaendelea mbele. Tunamshukuru Mwenyezi ambaye ametoa zawadi kama hii. Nawashukuru wanajimbo Kuu la Dar es Salaam kwa utume na kwa yote tuliyoweza kufanya pamoja. Nilikwisha kuambia kwamba Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliponiambia utakwenda Dar es Salaam, nilipata kishawishi cha kumwambia hapana, lakini kwa sababu nilikuwa na kutoka moyoni ile moyo wa kusema siwezi nikamkatalia Baba Mtakatifu, nikasema nitakwenda.
Nilikuwa